Mtazamaji, asante sana kwa kufanya muda kuwa pamoja nasi. Sasa tumegeukia sehemu yetu ya ukumbi ambapo tunazungumzia mada yetu ya leo. Tutaka tuzungumzie ama kuangazia sekta ya madini humu nchini. Ni sekta imeketi hapa nchini muda mrefu, tukiingia miaka ya 1940 nafikiri sheria zikianza kutumika kuhusiana na madini. Tangu wakati huo ilikuwa ni enzi za ukoloni. Sheria je, zimebadilika ama namna gani? Kitu gani ambacho kinalemaza sekta hii ya madini kiwango ambacho hatuwezi kufikia malengo kama taifa? Hapa studio ni kutusaidia kuendesha mada yetu ya leo. Naanza kwa kumtaja Davis Tayo ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi na vile vile siasa. Karibu sana katika studio zetu. Pia tunaye dada yetu Hannah Wang'ombe, afisa mkuu mtendaji Awake. Karibu sana katika studio zetu. Na tunaye bwana Steven Mwakesi ambaye ni mkurugenzi mkuu Extractive Insight Center. Wote wamefahamu masuala haya ya uchimbaji madini hapa nchini, watatusaidia katika kuendesha mada yetu ya leo. Kumbuka kwamba ni sekta ambayo serikali hii inaongozwa na William Ruto rais, ni kwamba inataka iweze kuwa na faida sio tu kwa taifa bali hata kwa wachimbaji madini katika sehemu tofauti, kaunti tofauti. Lakini nafikiri fursa nzuri hii tuanze na Bi Hannah Wang'ombe kwa kuweza kutupa mtazamo kwa ujumla kwa taifa hili, tuna madini aina ngapi ili mwananchi aweze kufahamu na haya madini yanapatikana sehemu gani?
Asante Nimrod, umeanza na swali nyeti na ni swali ambalo tunasema madini katika nchi yetu ni mengi na tuna vikundi vya madini, na ningependa kuanza na vile vinaitwa vito au gemstone. Ya pili ni kuzungumza juu ya dhahabu, ikiwa ni any metals au ambayo inaweza kuwa ni silver na huwa tunazo katika nchi yetu. Kisha unaenda yale madini tunaita industrial minerals. Na industrial minerals ni vitu kama copper, kuna coltan, iko nickel, iko lithium na vinginevyo rare earths. Kwa hivyo hivyo ni vikundi baadhi ya madini ambayo tunavyo. Lakini pia tunasema madini ni gesi na mafuta, yani extractives ambavyo vinachimbuliwa.
No.
Na kwa hayo utakuta katika stakeholders ambao wanafanya kazi ni tofauti, na value chains ya hayo madini pia ni tofauti. Na, yeah.
Pengine ufahamishe pia ni madini yote yana thamani kama yalivyo. Kwa mfano unaichimba katika hali iliyoko, thamani yake, kwa sababu kuna zile ambazo unasema industrial minerals ambazo hazina thamani unapochimba, thamani yake inatokea kwa kuwa inatengeza bidhaa fulani. Sasa ndio tuweze kujua kama madini yote yana thamani ama namna gani.
Madini yote yana thamani, Nimrod, ni kwa itategemea na vile ambavyo tutafanya ni kuongeza thamani yake, yani value addition. Kwa mfano, nitapatiana mfano ya madini inaitwa mica. Mica sana sana inapatikana mahali kuna dhahabu, lakini ukiona juu ni metallic, lakini hutayapatia manani kwa sababu hupatikana juu, hata utayapata kule Turkana, kaunti ya Turkana. Lakini wakati unaangalia the use, mahali inatumika, inatumika katika kutengeneza paint, inatumika katika kutengeneza cosmetics. Wakati tutachukua mica tuongeze thamani and kutengeneza ikiwe ni kitu ambacho kinaweza tumika, basi tunaongeza thamani yake. Na ndio kwa maana ni muhimu tuangalie madini yakiwa katika kuongeza thamani yake, ndio itatusaidia kama nchi. Nimeona umesema inatupatia 1% katika uchumi, lakini hayo ni yale ni kidogo. Na kwa sasa tukizungumzia ni kwamba tunataka ifike 10% kupatia uchumi yetu contribution.
Naam. Bwana Mwakesi, kama anavyosema dada yetu Hannah ni kwamba ni taifa lenye utajiri wa madini, lakini ukiangalia kwa undani huu utajiri hauonekani moja kwa moja. Hatua gani ambazo zimetufanya tusalie nyuma katika masuala ya uchimbaji madini na hatimaye kuongeza thamani yake hata katika uchumi wa taifa?
Asante sana Nimrod, na nataka kuwasalimu wa Kenya. Kwanza Sekta ya madini ulivyoanza hapo awali ni sekta ambayo imekuwa ya jadi sana katika nchi yetu ya Kenya tukiangazia masuala ya uchumi, na jambo ambalo limetufanya tubakie nyuma ukiangazia katika eneo hili letu la bara la mashariki la Afrika ni kwamba tulikuwa hatuna ile motisha kama nchi ya kufanya utafiti mwema wa kujua madini yetu yako wapi na ni aina gani. Na kuanzia mwaka wa 1940 tulipoanza tulijua kuna ile dhahabu, tulijua kuna haya madini ya Magadi pale Lake Magadi, na tukajua pia kuna ile fluorspar iko pale Kerio Valley, na tukachukua nafasi kama nchi tukakuza sekta hizo mbili tatu hivi za madini. Baadaye tu ndio wale watafiti kutoka nje, watu kutoka Japan, Australia na wapi walikuja wakafanya utafiti mwingine, ndio tukapata ile ambayo tunajua sasa kama titanium kule pale Kwale. Na baada ya hapo hakuna kazi nyingine ya maana iliyofanyika nchini Kenya. Kunayo pia tulifanya utafiti kidogo tukapata kuna rubies pale Taita Taveta na Kwale, kunayo tsavorite ambayo inapatikana kipekee pale Taita Taveta. Bas. Na hili ni kosa ambalo tulilofanya kama nchi ya Kenya. Wenzetu pale Tanzania waliweza kufanya utafiti wa kutosha. Kuna kitu ambayo inaitwa Aerial Geophysical Survey walikuwa wameifanyia kutoka kitambo sana. Uganda walifanya yao kitambo, DRC hivyo hivyo. Kenya tulilegea, na ilichukua awamu ya Rais Uhuru Kenyatta alipoona tumekalia hii sekta ya madini bila kuipatia kipaumbele kiuchumi na kuangalia vile itatusaidia sisi kukuza uchumi wetu wa Kenya, ndipo akasema sasa hebu tujaribu tufanye utafiti wa kutathmini madini gani tunayo hapa nchini Kenya. Na hiyo Aerial Geophysical Survey ilianza kufanywa miaka 3 imepita sasa, 4 tuseme, na bado hatujapata ile ripoti kamili vile inahitajika katika data ama information ya kutosha kuhusu madini ambayo yako katika nchi hiyo. Lakini sasa naomba katika awamu hii ya Rais Ruto walianza kutoa polepole ile ripoti ya hiyo Airborne Survey kutueleza kuna uwezekano kuwa kuna madini tofauti tofauti katika nchi hii. Sasa ni nafasi njema ya kuanza
Naam. Nitakuja kwako tena Bwana Mwakesi unieleze kuhusiana na tofauti ama changamoto zilizopo katika wadau, na ninapozungumzia wadau katika sekta hii nazungumzia serikali na hata wafadhili. Kitu gani ambacho kinalemaza ushirikiano wa kuhakikisha kwamba tunapiga hatua mbele? Kwako wewe Davis, pengine utueleze thamani, kwa kuwa ni mwana uchumi, thamani ya kuwa na madini katika taifa, kwa sababu ikiwa Kenya itajigamba kuwa na madini tofauti na hatuwezi kuona taswira yake ama dhamana yake moja kwa moja ukilinganisha na mataifa mengine barani Afrika, tungekuwa wapi kuanzia miaka ya 60, miaka ya 70 mpaka kufikia sasa? Tueleze tu kwa ujumla thamani kwa uchumi kuhusiana na madini.
Asante. Madini huleta utajiri mkubwa sana katika nchi yoyote, na katika mambo ya investment unajua unaangalia ni kitu gani umeweka kisha unakizalisha kinaleta nini. Sasa madini ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo kile ambacho kinatakikana ni mtu tu kuyatoa. Na Afrika hapa kwetu, Angola ambayo inajulikana sana kwa mambo ya diamond is one of the richest countries in Africa. Na huu utajiri wake mwingi kutoka katika madini. South Africa pia unaona wako juu sana. Ukiangalia nchi za Uarabuni ni sababu ya kuchimba yale vile vitu ambavyo Mungu ametupatia. Na kile ambacho kinasaidia sana ni kuwa na legal framework nzuri ambayo inasaidia kuvuruta wawekezaji. Hapa Kenya tulichelewa kidogo kwa sababu the biggest review ya hizo sheria za mining ilifanyika 2016. Na hapo 2016 basi ndio kukakuwa na recognition ya locals ambao sana sana ni artisanal na small scale miners. Na sasa before hapa hao wote walikuwa wanafanya kazi vile Wakenya tunasema chini ya maji. Sababu walikuwa wanaogopa kutoka wakifanya haya mambo walikuwa wanafanya chini chini. Sasa after hiyo legal reforms sasa kukafunguka. Na vile mambo yanaendelea sasa, imekuwa rahisi kidogo. Bado kuna mambo mengi yanafaa kufanywa, lakini imekuwa rahisi kidogo kwa pressure groups, ma NGO kuja, wawekezaji kuingia pale, hata mambo ya value addition kufanyika.
Kitu ambacho lazima tusisitize ni kwamba mining is a very expensive affair. Na ndio vile Hana amesema, huangalii madini vile yako kwa mchanga. Lazima uangalie madini thamani yake ikiwa katika kile kitu ambacho kinatumiwa. Hapo ndipo utajua umeshikilia nini. Kwa sababu usipoangalia kulingana na thamani ya ile final product, basi hapa chini unaweza chezewa, sababu mtu atakwambia huu ni mchanga tu nipatie, na wewe utampatia kwa pesa kidogo, na yeye kule anakwenda anafaidika. Kwa hivyo hizo legal reforms zinaendelea, hizo ma research imefanywa na serikali, vile Mwakesi amesema, lazima reports zianze kuachiliwa, wawekezaji wajue ni nini kiko wapi. Ndio sasa pesa zikija nyingi za kufanya investment, ijulikane unafanya nini na kuna uhakika fulani, na serikali inakuja vipi ili kufacilitate development katika hiyo sekta.
Naam. Hana, kwa sasa hivi kama alivyosema ndugu yetu Davis, sheria kuanza kubadilishwa mwaka 2016. Nafahamu kwamba 2019, miaka mitatu baadaye, serikali ikaanza kupiga marufuku na kukataza kutoa leseni kwa wachimbaji. Hivyo basi swali nataka kuuliza ni nani anayeruhusiwa kuchimba madini na anapata ruhusa ile vipi ama anapata leseni namna gani?
Okay. Nimrod, wacha nipatiane historia kidogo kuhusu law reforms katika mining ndio nijibu swali lako vizuri. Ilituchukua miaka 76 kubadilisha our law from 1940 mpaka mwaka wa 2016. Na ukiangalia our act, Mining Act sasa, vipengele ambavyo viliruhusu lesensi, kitu muhimu ilifanya ni kuwezesha wachimbaji wadogo kupata lesensi na permit ya kufanya kazi ambayo haikukuwa hapo awali. In fact, wachimbaji wadogo walikuwa wanaitwa zurura. Na sasa hiyo ni jina hatutumii kwenda mbele. Lakini 2018 kukawa tunaita ban au moratorium. Na ilikuwa ni moratorium kupatiana lesensi mpya. Ambao walikuwa na lesensi walikuwa wanaruhusiwa kurenew. But wakati ban iliwekwa 2018, changamoto kubwa zaidi ilikuwa ni kwamba hiyo ban imekuwa lifted only 2 weeks ago.
Pengine pia ueleze watazamaji ililetwa kwa sababu gani hiyo marufuku ama hiyo ban?
Haya, marufuku ya lesensi ililetwa kwa sababu ya mambo mawili.
Kitu gani kilichopeleka
Ilikuwa ni kusawazisha, kwa sababu najua kitu moja serikali ilipata ni kwamba ilikuwa watu ambao walikuwa wanafanya uchimbaji, one, hawakukuwa na lesensi. Namba ya kitu cha pili ni kwamba wakati unatafuta lesensi unaenda kwenye ile mining cadastre. Na hiyo cadastre ilijulikana kwamba ilikuwa watu walikuwa wameenda wakapatiana coordinates ambazo hawakuwa na consent, hawakuwa na consent ya landowner ya kufanyia kazi. Kwa hivyo ilikuwa kusawazisha mambo ya lesensi. Lakini jambo la kulift marufuku ilichukua muda zaidi, na hiyo imekuwa ni changamoto, but tunashukuru rais wetu William Ruto kwa sababu ya kulift hiyo ban 2 weeks ago. Tutaona an increase na ambao wanataka kuingia kwenye sekta ambao unaita wekezaji. Na ningesema pia ni kwamba sasa lesensi tuna category ya miners. Permit inapatiwa wachimbaji wadogo, na requirement ya permit ni kwamba lazima ukuwe Mkenya, lazima ukuwe na bank statement ama statement ambayo inaonyesha kuwa umekuwa ukihifadhi mambo ya madini the last miaka 3 iliyopita. Ya tatu, lazima ukuwe na ripoti ama work program ya kuonesha vile utahifadhi mazingira.
mazingira? Naam.
Na ya nne ni mwisho ni kwamba lazima utayaweka vitu vyako kwenye cadastre ya mining.
Hana, kwa kueleza hivyo ina maana kwamba Mkenya yoyote bora nijue kuna madini sehemu fulani, ina ruhusa ya kupewa leseni, kibali na serikali ya kufanya uchimbaji.
Ndio. Ndio. Kabisa, lakini ukifuata mikakati ambayo imewekwa.
Naam.
Yeah.
Haya. Bwana Makesi, nitakuja kwako baadaye unieleze kuhusiana na changamoto ambazo tunakabiliana nazo na serikali na washikadau. Kwa nini hatuvutii uwekezaji kutoka nje kutusaidia katika masuala ya uchimbaji, na katika sehemu ambapo kumekuwa na uchimbaji, faida ama athari zake moja kwa moja kwa mwananchi na kwa serikali. Mtazamaji, unaendelea kutazama mada yetu ya leo, tunazungumzia sekta ya madini hapa nchini. Nafikiri unapata fursa nzuri ya kupata elimu na kujua mengi kuhusiana na masuala haya, lakini tunapunga unyunyu kidogo, tunarejea hivi punde na mazungumzo yetu.